Hao watu wa UDA wakikuja hapa wanatukana president ama wanaongea vibaya juu ya president, hiyo ni makosa kubwa sana. Lakini pia Ruto asibebe watu wakuja hapa Thika kutukana president wetu. President amezaliwa hapa Kiambu na ni mtoto wetu. Hata saa ile hatakuwa president atakuwa ni mtoto wetu. Na tunajua ile maendeleo amefanya.
Ndio.
Sasa mtu kukuja hapa kuanza kuongea ati kusema alifanyiwa vibaya, alifanyiwa vibaya, lakini pia yeye hajasema ni mambo gani mbaya alifanyia president.
Ndio.
Si tunajua kuna mambo mingi sana ambayo tunajua alifanyia president mbaya.
Ndio, si ndio?
Tunajua hata ingine hatujaambiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tumenyamaza tu sababu tunataka amani.
Ndio.
Kwa hivyo hao watu wasikuje kutuchoma choma hivi.
Ndio.
Kiambu ni pahali ya president na hakuna pahali watatupeleka.
Ndio.
Na kura tutapiga vile inafaa.
Ndio.
Kura tutapiga vile inafaa.
Rais si mtu wa kutukanwa, na rais wetu tikahe, rais wetu sio kijana mdogo. Rais amechaguliwa na watu na amechaguliwa kutoka mbinguni.
Apewe heshima, hata Raila apewe heshima. Na huyo baba ndio ameanza kiongozi wa zamani.
Sikia ile siasa ilikuja hapa jana, ilikuja ikiwa inatusi president wetu ana maneno, siasa zake ni za amani. Mambo ya Ichung'wah kuongea akisema ati president alituletea Raila, Raila ndio tunajua, Raila ndio baba yetu na Raila ndio tutachagua.